Kwingineko ni kuwa biashara ya rehani inanawiri huko Kisauni na hata katika baadhi ya maeneo kaunti ya Mombasa. Hii ni kutokana na kile wenyeji wanasema ni ugumu wa maisha ambao umesababishwa na janga la COVID-19. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kevin Mutai, wakazi wengi wanaweka vifaa vya nyumba kama rehani ili wapate mikopo. Wengi wamepoteza mali yao baada ya kushindwa kulipa mali hiyo.
Unapokuwa kwenye barabara ya Mishomoroni kuelekea Bamburi, utakutana na maduka mengi ambayo yanahusikana na biashara ya rehani maarufu kwa kimombo Shylock. Ni biashara iliyonawiri sana hapa, kwani wakazi wengi wanalazimika kukopa ili kukidhi mahitaji yao au kufanikisha biashara zao kutokana na gharama ya juu ya maisha kipindi hiki cha korona. Wanaokopa huweka rehani vifaa vya nyumbani hasa vya kielektroniki kama runinga, redio miongoni mwa vingine, ili iwapo watashindwa kulipa mkopo, mkopeshaji anavimiliki.
Watu wanalemewa sana na maisha. Unapata mtu anakuja na kuambia nimepata shida fulani, kuna mgonjwa wangu fulani. Sasa unapata vitu watu wanavileta kwa wingi sana kwa sababu anataka ile pesa.
Nataka kula, sina nini. Kule nilikuwa nikifanya hotelini, ha? Kule nilikuwa nafanya hotelini, nikaambiwa kazi iko chini.
Wengi wamekuwa wakipoteza mali walioweka rehani baada ya kushindwa kulipa fedha walizokopa.
Kulingana ile pesa nilichukua, wakaniambia nimalize wiki 3 waniregeshe hiyo pamoja na profit yao. Sasa kulingana na hiyo profit nilishindwa kupata hata ile interest yao ya kuregesha. Sasa ikabidi hiyo TV ikaenda hivyo.
Nimekupatia 10,000, umenipatia 49 inches TV. Halafu umekuja nimeuza. Utafeel vipi? So hapo ndo kuna uhasama unaingia. Hata kama ni urafiki unavunjika. Ah bana, yule aliuza TV yangu bana, aliuza TV yangu, so inakuwa ni lawama. So ni mitihani tunapata katika rehani. Sasa tuna raha.
Wengine wamekuwa wakilazimika kukopa kutumia programu mbalimbali za kutoa mikopo kwenye simu ili kulipia madeni yanapowasakama.
Watu wamekuwa ni wengi, wataka kuuza vitu zao. Mara zingine waweza kutoa pesa mpaka ukamaliza kabisa, lakini hawezi, mteja hawezi kuja kwa duka na ukamwambia bana hauna pesa. So inabidi ung'ang'ane, umtafutie hata kama ni kukopa pesa, umsaidie, kwa sababu yeye anajua katika mind yake, mimi nikienda kwa mtu fulani ama nikienda rahani nitasaidi.
Kumekuwa na ugumu wa maisha. Watu hawapati, wenye walikuwa wanasafiri kama kutoka Nairobi wanachukua mitumba wanauza hapa Mombasa, hakuna usafiri tena. Kumekuwa kungumu mpaka mtu anaona afadhali auze kitanda alale chini.
Wenyeji wanahofia hali ikiendelea kuwa ngumu, basi wengi wao wataangamia kwa kukosa njia mbadala ya kupata hela kukidhi mahitaji yao. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.